Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Alikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahaba wake maarufu ajulikanaye kwa jina la Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum ni katika jumla ya masahaba wa mtume ambao ni sababu ya kuteremka baadhi ya sura za Qur'an. Na Abdullah ibn Ummi Maktum ni sababu ya kuteremka suratu Abasa. Mwenyezi Mungu aliposema Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Huyo Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni bwana kipofu, kama namna Qur'ani ilivyotaja an jaahu al-a'ma, kwa kujiliwa na kipofu, kwa sababu alikuwa ni kipofu. Alikuja kwa mtumi kuja kumuomba ampe udhuru wa kuwa salatul isha na salatul fajri aziswalie nyumbani, kwa sababu hana mwenye kumuongoza njia paka msikitini, na anakoishi yeye na msikiti ni hatua kidogo, na mji wa Madina unao wanyama wawili watatu ambao kwa yeye kama kipofu wanaweza wakamdhuru wanyama wale. Udhuru huyu auomba kwa mtumi, si kwamba swala zingine pia yuaziswalia nyumbani, swala zote yaziswali msikitini, dhuhuri, asri, maghrib. Na ataachaje kuziswalia msikitini wakati yeye ni miongoni mwa waadhini wa Mtume? Mtume alikuwa na waadhini wasiopungua watano, yeye akiwa mmoja wao. Ataacha vipi kuswali msikitini wakati yeye ni katika jumla ya wanaoadhini? Lakini hapa amekuja kumtaka Mtume ruhusa kwamba swala yake ya Isha na alfajiri aziswalie nyumbani kulingana na hali yake yeye ya upofu, hana mtu wa kumleta paka msikitini, na ni kipande paka msikiti, na kuna mashimo na kuna wanyama pia. Mtumi akamsikiza Abdullah akamwambia tayib, sawa sawa, nenda. Akamkubalia. Abdullah alipoondoka akachukua hatua mbili tatu, Mtume akamuita akamwambia rudi. Kisha akamuuliza swali, hal tasma'u nida, au katika riwaya nyingine, hal tasma'u hayya ala salati hayya ala alfalah, wasikia mwadhini, wasikia wakati kunaposema hayya ala salati hayya ala alfalah. Abdullah akamjibu Mtume, naam, nasikia. Mtume akamwambia idhan faajib, kama wasikia mwadhini, kama wasikia kukisema hayya ala sala hayya ala alfalah, basi ni lazima wewe kama mwanamume utoke uende msikitini ukaswalie msikitini. Mtume akamfungia mlango wa udhuru, akamkatalia kwamba hakuna sababu ya kutoswalia msikitini. Ndugu yangu Muislamu, najikumbusha nafsi yangu na nakukumbusha na wewe popote ulipo. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametupatia neema ya macho, walillahi alhamdu, twaona na twaona vizuri. Je, Mwenyezi Mungu atatupa udhuru mimi na wewe tutakapoacha kuja kuswali msikitini? Je, Mwenyezi Mungu atatusamehe mimi na wewe tutakapoacha kuja kuswali salatul jamaa? Tutakuwa na sababu gani sisi ya kwenda kuisema mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Tutasingizia kazi kwamba kule kazini ilikuwa sipewi ruhusa mimi ya kwenda kuswali. Tutasingizia biashara, tutasingizia majukumu, tutasingizia kitu gani mimi na wewe? Abdullah ibn Ummi Maktum na upofu wake na sababu zake alizozitoa ambazo ni maaqul, ni sababu za kubalika, lakini Mtume alimkatalia kwa sababu ya uzito wa salatul jamaa kwa wanaume, ni lazima waiswali msikitini. Kaif mimi na wewe ambao tuwazima, alfajiri yaadhiniwa, yakimiwa, kwaswaliwa, twasikia lakini twalala, twajigeuza huku na huku, twaona raha ya usingizi.
Mimi na wewe tutakwenda kumwambia nini Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala? Turudi katika kuswali swala kwa jamaa, turudi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wakati, turudi katika kuisimamisha swala kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Turudi katika kuzipangilia sala kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu atatubarikia na atatufungulia mambo yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.